Wananchi hao wamesema zaidi ya watoto 10 katika shehia hizo wamepata athari ya ugonjwa huo ambao bado haujapata tiba. Ugonjwa huo umeleta athari kwa watoto hususan sehemu za kichwa, macho, mdomo, pua na uso. Baadhi ya wazazi wa watoto hao akiwemo Khatibu Mshindo mwenye watoto wawili wanaosumbuliwa na ugonjwa huo amesema utafiti wa kitaalamu unahitajika ili kuweza kutafutiwa tiba ya maradhi hayo.
Hivyo ili lisiendelee, lifanyiwe utafiti, lijulikane, litafutiwe tiba, wanadamu wasiweze kupata huu ugonjwa. Lakini ukiachana na hayo, huyu wangu madamu yake na roho, basi naomba serikali nifikirie.
Pale alipozaliwa wako safi kidogo, lakini kama kupata kama siku 4-5 tu hivi au wiki, ndo yakiendeleayo matatizo kidogo kidogo. Ikawa tunakwenda hospitali hapo, tunapokwenda pengine tunalazwa, tunatolewa, tunakuja wiki tunakwenda tena mpaka saa kufika tukaenda zetu kwengine Wete humo ni kufa na huyo. Lakini ndio ikakaa miezi 5 akapata huduma kusema kwa kweli, maana ilikuwa huyo walijitokeza kama hivyo matukio limi wakapata kaviwaviwa, tukaja wako sawa kuhusu ile mizengo zengo ya mlendo mwana, lakini ndio inakwenda baadaye inarudi tena.
Naye sheha wa shehia Chamboni Saidi Othman Kombo amekiri kuwepo ugonjwa huo na bado wataalamu hawajafika kwa ajili ya kutoa tiba.
Sheha, naiomba serikali ituletee madaktari wataalamu kulichunguza ili tatizo la maradhi haya, maradhi kwa sababu itakuwa ni maradhi sugu, kwa sababu wameshafika mpaka hospitali ya Muhimbili baadhi ya wengine kufanyiwa uchunguzi, lakini bado maradhi haya yashindikana. Kwa hivyo ningeiomba serikali kutuletea wataalamu wakubwa zaidi kuja fanyiwa uchunguzi wa hili tatizo, kwani naona kama litakuja kuwa linaambukiza na wengine kupata matatizo ambayo zaidi ya hawa waliopo.